Ili kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali, tafadhali bonyeza hiyo button iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kutoka katika vyanzo vyetu vya habari ambavyo vinaaminika, siku ya jana niliweza kusogezea habari na tetesi za chini ya gazeti ambazo zilikuwa zinamhusu Chikwende kuweza kusainiwa na klabu hiyo ya Simba Sports Club. Nakumbukwe siku ya jana Januari 15 saa 6 kamili dirisha dogo la usajili lilikuwa linaenda kufungwa. Haikupita muda huo, ilipofika saa 5 kamili uongozi wa Simba kupitia Instagram page yao iliweza kutu update juu ya usajili huu wa Perfect Chikwende, ambapo wamehamia katika klabu hiyo Perfect Club Simba Sports Club, ambapo kupitia ukurasa huo wa Instagram waliweza kuandika kwamba Perfect Chikwende, wakamtagi Chikwende Perfect rasmi ni mwekundu mwenzetu, tunasajili kwa ajili ya malengo makubwa ya klabu hii kubwa, na hiyo ni maana ya next level. Karibu kundini Chikwende Bull Striker. Na ujumbe huo ukiwa na maana kwamba tayari wamekwisha kukamilisha usajili wa mchezaji huyo kutoka FC Platinum Chikwende. Huyu ni moja ya winga hatari sana ndugu mtazamaji. Na kama kawaida ndugu mtazamaji, katika dirisha dogo la usajili na madirisha yote ya usajili nimekuwa nikukuletea background za wachezaji ambao wanasajiliwa na vilabu mbalimbali hapa Tanzania, lakini kwa Perfect Chikwende pia nitakusogezea upate kufahamu historia ya Perfect Chikwende, uweze kufahamu uwezo aliokuwa nao Perfect Chikwende. Je, alianzia katika klabu gani mpaka kufika katika current club, nazungumzia FC Platinum. Lakini ndugu mtazamaji, sitoishia tu hapo, nitakuletea uweze kufahamu uwezo wa Perfect Chikwende kunako ligi hii ya mabingwa barani Afrika, ambayo wekundu wa Msimbazi Simba wameweza kuwekeza zaidi ya bilioni 1 kuhakikisha kwamba wanaenda kuchukua ubingwa ama wanafika hata katika nusu fainali. Ndugu mtazamaji, ikumbukwe Perfect Chikwende ni zaidi ya miaka sasa amejihusisha katika ligi hii ya mabingwa barani Afrika. Ndio sababu hasa Simba Sports Club kuweza kumsajili mchezaji huyu ambaye wanatumaini kwamba atakuwa matunda katika ligi hii ya mabingwa barani Afrika. Na ikumbukwe Simba Sports Club wamepania sana kuweza kuchukua ubingwa hapa barani Afrika. Ndugu mtazamaji, hayo yote nitakuletea kupitia channel hii. Lakini ndugu mtazamaji wa Abdulaziz Vlogs, kabla tujakupeleka huko, ni kwamba swala la Perfect Chikwende kuweza kusajiliwa na wekundu hawa Msimbazi Simba, mabingwa tetezi hapa Tanzania, tunaona swala hili la Perfect Chikwende limeweza kuzua baadhi ya maswali katika baadhi ya vichwa vya mashabiki. Ndugu mtazamaji, tunaendelea na utamaduni wetu, mchezaji akikudhuru basi unamsajili, lakini Chikwende si mchezaji mbaya hata kidogo. Ikumbukwe kule Zimbabwe Simba Sports Club walipoenda kucheza na timu hii ya FC Platinum, Chikwende aliweza kuonyesha uwezo wake na akafungia timu hiyo ya FC Platinum bao moja lililosababisha wao kuweza kuongoza wakiwa nyumbani. Lakini pia vile alivyorudi hapa nchini Tanzania katika uwanja wa Mkapa aliweza kuonyesha pia vile uwezo mkubwa ambao ulisababisha mabeki wa Simba wasiweze hata kutema mate. Staili za usajili ndio zinatupa maswali mengi. Kabla mchezaji hajasajiliwa anafuatiliwa kwa muda gani? Lakini ndugu mtazamaji, tuliona Ntibanzokiza ambaye amesajiliwa na watani wa jadi wa Simba Sports Club. Alivyosajiliwa kipindi kile alikuja na timu yake ya taifa ya Burundi akatufunga hapa nyumbani, watu wakambakiza. Lakini bahati nzuri Ntibanzokiza ni mchezaji mzuri na mpaka sasa tumeweza kuona matunda mazuri ambayo Ntibanzokiza ameweza kuyaleta katika klabu yake ya Young Africans. Turudi kwa Perfect Chikwende vile vile, ndugu mtazamaji, ni mchezaji ambaye hakufuatiliwa kwa muda mrefu, lakini ukiangalia background ya mchezaji huyu utaona kwamba ni mchezaji ambaye yuko vizuri sana. Hivyo Simba Sports Club hawajakosea na wamelamba dume. Ndugu mtazamaji, tuweke nukta hapo, lakini turudi katika historia na statistics za mchezaji huyu Perfect Chikwende tuweze kuona kwamba anaitwa nani, ametokea wapi na ameanzia wapi, na katika michuano hii ya CAF ambayo Simba Sports Club hasa ndo lengo kuu na wamewekeza zaidi katika michuano hii ya mabingwa Afrika, tutaona ana uwezo gani kunako michuano hii. Ndugu mtazamaji, tukiangalia hapa katika player data tunaona kwamba Perfect Chikwende jina ambalo analitumia nyumbani ni Perfect Titetanda Chikwende, akiwa amezaliwa Januari 19, 1993, akiwa na miaka 27 mpaka siku ya leo, akiwa ni mraia wa pale Zimbabwe. Position anacheza midfielder, akiwa katika current club ni FC Platinum ambapo alijiunga Januari 1, 2019. Lakini ndugu mtazamaji, tukiangalia mkataba wa mchezaji huyu una expire lini, kupitia ukurasa huu wa kuaminika tunaona hawajaweza kutuwekea kwamba mchezaji huyu mkataba wake una expire lini. Kwa hivyo inavyoonekana huenda Perfect Chikwende hana mkataba na klabu ya FC Platinum, Hivyo Simba itakuwa walilianzia mbali hili dili kuweza kumnyaka kiungo huyu Perfect Chikwende. Ndugu mtazamaji, tukirudi katika michuano ya Kafu 2020 2021 ambayo Perfect Chikwende amecheza. Tukiona hapa kikosi ambacho kinaanza starting 11 ameanza kwa 100%, lakini pia vile dakika ambazo Perfect Chikwende amecheza ni dakika zote 90 pamoja na zile nyongeza za mwamuzi, kama unavyoona hapo imeweka 100%. Goal participation, je, amehusika kwa asilimia ngapi katika magoli? Amehusika kwa 40%. Tukiangalia katika michuano hii ya Kafu appearance, ameonekana katika michezo minne akiwa na magoli mawili. Huyu ni mchezaji ambaye yuko vizuri, amecheza michezo minne lakini amefunga magoli miwili. Kwa michuano ya mabingwa Afrika, basi huyu ni mchezaji ambaye inaonekana yuko vizuri. Tukiangalia hapa katika kadi ambazo amepata mchezaji huyu katika mechi nne, amepata yellow card mbili, lakini amepata second yellow card hajapata hata moja, na red card hana hata moja katika michuano hii ya mabingwa hapa barani Afrika. Ndugu mtazamaji, tukija kuangalia katika transfer history, je, mchezaji huyu alianzia katika klabu gani mpaka kufikia katika klabu gani mpaka kuja katika klabu ya Msimbazi Simba? Tunaona hapa katika season ya 2018 mpaka 2019 alitoka katika klabu ambayo haijulikani, ni kama vile klabu ambazo za huku Tanzania zinacheza ligi daraja la pili, ambapo Januari 1, 2019 ndo alijiunga na klabu hiyo ya FC Platinum. Na hiyo ndo historia ya Perfect Chikwende, ndugu mtazamaji. Na nikukumbushe tu ndugu mtazamaji wa Abdulaziz Vlogs, pale Simba Sports Club utakapoweza kutoa update chochote kuhusiana na hili swala la usajili wa Perfect Chikwende, ama kama kuna usajili wengine ambao Simba Sports Club wataenda kufanya, ni kuahidi kwamba nitakufikishia habari hizo kwa uharaka zaidi. Nikukumbushe wewe kama ni mgeni katika channel hii ama unatazama channel hii na hujasubscribe, hakikisha unabonyeza hiyo subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele, hapo utajihakikishia kupata matukio yote ambayo nitakuwa nikusogezea. Na kupitia channel hii ya Abdulaziz Vlogs unaweza ukatangaza biashara yako na kukuza biashara yako kwa bei nafuu sana, kama unavyoona hapo katika screen yako kwamba ukiwahi ofa nono basi utapata discount ya 50%. Kama ilikuwa tangazo kwa mwezi ni 150,000, basi utalipia 100,000 kwa mwezi. Nikukumbushe tu ndugu mtazamaji, kwa kuendelea kupata mengi zaidi unaweza kutufollow katika fan page zetu za Facebook pamoja na Instagram @AbdulazizVlogs. Naomba nikuone katika video nyingine. Asante kwa usikivu wako kwa nguvu na shout out.